Ana mengi sana ya kusema. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Vipi bwana Dosa, mbona umepaniki sana?
Ah, kawaida, kawaida, kufungwa ni kawaida. Niambie.
Mnapaniki mbele ya warembo jana.
Mrembo kama nani?
Hamisa Mobetto. Mnapigwa mbele ya warembo na wageni ambao wamehudhuria pale. Maana sasa kuna klabu ilikuja kujifunza.
Hamisa Mobetto alikwenda uwanjani kama nani? Shabiki au kiongozi?
Shabiki.
Shabiki. Shabiki ndio anapata nafasi ya kukaa na kina Hersi.
Wewe ulikuwa unataka akae?
Inawezekanaje? Afisa habari wa klabu Ally Kamwe kasimama, Hamisa Mobetto kakaa kwenye siti. Nyinyi mmekaa kimya mzungumze ya mambo. Hamisa tuache kwenye timu yetu.
Unasema?
Hamisa tuache. Watu wa Simba wamesema wajinasibu kwa mabeleka virusi. Ndio huyo kirusi.
Hamisa leo kwa kirusi.
Kila siku ni kirusi.
Hamisa amechangia nini kwenye timu yenu mpaka Dosa mnapoteza?
Hamisa alikuwa na mahusiano mazuri na Vunja Bei. Nani anakataa hapa kwamba Vunja Bei sio Simba? Wewe unakataa?
Hapana.
Hatukatai.
Sasa Vunja Bei akiwa Simba, Hamisa atakuwa wapi?
Kwa hamtaki kumuona uwanjani kwa sababu ni Simba.
Sisi tumechukizwa. Haiwezekani Hamisa Mobetto akae kwenye siti, alafu msemaji wa klabu, afisa habari, meneja wa habari,
Si baby wa MVP?
meneja wa habari anasimama, kamera zinamulika. Tumeumia sana.
Si baby wa star?
Tumeumia sana.
Baby wa star.
Star nani?
Shemeji yenu.
Timu yetu haina star.
Stefan Aziz Ki. Stefan Aziz Ki.
Timu yenu ni star.
MVP.
Inawezekanaje Hamisa Mobetto anakaa kwenye siti, msemaji wa klabu anasimama, jukwaa limejaa, Mobetto inuka, kiitifaki. Hata angekuwa analipa milioni 100, lakini kiitifaki alikuwa lazima inuke.
Lakini mtoto wa kike hawezi akasimama kwa Mobetto.
Hata angekuwa malaika
Imekuumiza sana.
sana.
Bwana.
Wewe unajua nafasi ya Ally Kamwe
Meneja idara ya habari.
anasimamaje wakati Hamisa Mobetto amekaa?
Wewe ulimuona wapi amesimama?
Kwa hiyo Azam ametudanganya. Msitake kutetea haya mambo. Sisi tunaumia.
Kwa hiyo kile ni kirusi ambacho kimepandikizwa.
Sisi tunaumia na hawa watu. Kama anataka kwenda uwanjani kwa ajili ya mtu fulani, akae majukwaa mengine. Kama hawezi kukaa majukwaa mengine, kwa nini afisa habari anakosa nafasi yeye amekaa? Mmekaa tu waandishi mnaangalia, mnachekelea tunavyodhoofishwa.
Bwana.
Afisa Mobetto atuache. Afisa Mobetto atufanyaje?
Hatua.
Atuache. Hana unasaba hata kidogo na klabu yetu.
Afisa Mobetto kivipi tena?
Amepanga kuwamaliza.
Sasa tunaumia. Sisi tunafungwa goli 3 na Tabora. Sawa, yoyote anafungwa 3 na Tabora
Na wanapiga fimbo wanachapa.
mbele yetu.
Hatari sana. Back to back mnapoteza.
Aibu. Hii ni aibu. Hakuna timu yenye sifa ya ubingwa ikapoteza michezo miwili mfululizo. Nenda kaangalie, tuna rekodi ya kupoteza michezo miwili mfululizo.
Na maana msimu huu tena ubingwa ni sio matumaini tena.
Sitaki hata kuzungumza jambo la ubingwa. Lakini muelewe kwamba mimi nimeumizwa na matokeo ya jana. Muelewe kitendo cha nani Hamisa Mobetto kukaa kwenye siti, meneja wangu wa habari, afisa wangu wa habari, msemaji wangu wa timu kusimamishwa, mimi nimeumia. Namwambia ni Mobetto. Akiendelea na hizi tabia sitaruka naye.
Bwana.
Mnaruka naye kivipi?
Tutaruka naye.
Kwa njia gani?
Labda muondoe na gari moja kwa moja, gari liingie ndani.
Mnamloga?
Kwa njia yote. Hii inawezekanaje?
Wengine wanaenda mbali wanasema kwamba hata Stefano Aziz Ki mashuti siku hizi hapigi, fitness kama imepungua kwa sababu.
Hii inawezekanaje? Leo tunamuona Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida tu.
MVP wa msimu uliopita.
Hakubahatisha msimu uliopita. Status ya Aziz Ki tangu kwa alipotoka ilikuwa ni kubwa.
Mechi 10 kiko wapi sasa hivi? Goli moja. Nyinyi mnaona mambo ya kawaida.
Hamisa anachangia.
Hamisa tumtaki.
Bwana Dosa, turudi katika Africans ana mengi sana ya kusema. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Vipi bwana Dosa, mbona umepaniki sana?
Ah, kawaida, kawaida, kufungwa ni kawaida. Niambie.
Mnapaniki mbele ya warembo jana.
Mrembo kama nani?
Hamisa Mobetto. Mnapigwa mbele ya warembo na wageni ambao wamehudhuria pale. Maana sasa kuna klabu ilikuja kujifunza.
Hamisa Mobetto alikwenda uwanjani kama nani? Shabiki au kiongozi?
Shabiki.
Shabiki. Shabiki ndio anapata nafasi ya kukaa na kina Hersi.
Wewe ulikuwa unataka akae?
Inawezekanaje? Afisa habari wa klabu Ally Kamwe kasimama, Hamisa Mobetto kakaa kwenye siti. Nyinyi mmekaa kimya mzungumze ya mambo. Hamisa tuache kwenye timu yetu.
Unasema?
Hamisa tuache. Watu wa Simba wamesema wajinasi kwa mambeleka virusi. Ndio huyu kirusi.
Hamisa leo kwa kirusi.
Kila siku ni kirusi.
Hamisa amechangia nini kwenye timu yenu mpaka Dosa mnapoteza?
Hamisa alikuwa na mahusiano mazuri na Vunja Bei. Nani anakataa hapa kwamba Vunja Bei sio Simba? Wewe unakataa?
Hapana.
Hatukatai.
Sasa Vunja Bei akiwa Simba, Hamisa atakuwa wapi?
Kwa hamtaki kumuona uwanjani kwa sababu ni Simba.
Sisi tumechukizwa. Haiwezekani Hamisa Mobetto akae kwenye siti, alafu msemaji wa klabu, afisa habari, meneja wa habari,
Si baby wa MVP?
meneja wa habari anasimama, kamera zinamulika. Tumeumia sana.
Si baby wa star?
Tumeumia sana.
Baby wa star.
Star nani?
Shemeji yenu.
Timu yetu haina star.
Stefan Aziz Ki. Stefan Aziz Ki.
Timu yenu ni star.
MVP.
Inawezekanaje Hamisa Mobetto anakaa kwenye siti, msemaji wa klabu anasimama, jukwaa limejaa, Mobetto inuka, kiitifaki. Hata angekuwa analipa milioni 100, lakini kiitifaki alikuwa lazima inuke.
Lakini mtoto wa kike hawezi akasimama kwa Mobetto.
Hata angekuwa malaika
Imekuumiza sana.
sana.
Bwana.
Wewe unajua nafasi ya Ally Kamwe
Meneja idara ya habari.
anasimamaje wakati Hamisa Mobetto amekaa?
Wewe ulimuona wapi amesimama?
Kwa hiyo Azam ametudanganya. Msitake kutetea haya mambo. Sisi tunaumia.
Kwa hiyo kile ni kirusi ambacho kimepandikizwa.
Sisi tunaumia na hawa watu. Kama anataka kwenda uwanjani kwa ajili ya mtu fulani, akae majukwaa mengine. Kama hawezi kukaa majukwaa mengine, kwa nini afisa habari anakosa nafasi yeye amekaa? Mmekaa tu waandishi, mnaangalia, mnachekelea tunavyodhoofishwa.
Bwana.
Afisa Mobetto atuache. Afisa Mobetto atufanyaje?
Hatua.
Atuache. Hana unasaba hata kidogo na klabu yetu.
Afisa Mobetto kivipi tena?
Amepanga kuwamaliza.
Sasa tunaumia. Sisi tunafungwa goli 3 na Tabora. Sawa, yoyote anafungwa 3 na Tabora
Na wanapiga fimbo wanachapa.
mbele yetu.
Hatari sana. Back to back mnapoteza.
Aibu. Hii ni aibu. Hakuna timu yenye sifa ya ubingwa ikapoteza michezo miwili mfululizo. Nenda kaangalie, tuna rekodi ya kupoteza michezo miwili mfululizo.
Na maana msimu huu tena ubingwa ni sio matumaini tena.
Sitaki hata kuzungumza jambo la ubingwa. Lakini muelewe kwamba mimi nimeumizwa na matokeo ya jana. Muelewe kitendo cha nani Hamisa Mobetto kukaa kwenye siti, meneja wangu wa habari, afisa wangu wa habari, msemaji wangu wa timu kusimamishwa, mimi nimeumia. Namwambia ni Mobetto. Akiendelea na hizi tabia sitaruka naye.
Bwana.
Mnaruka naye kivipi?
Tutaruka naye.
Kwa njia gani?
Labda muondoe na gari moja kwa moja, gari liingie ndani.
Mnamloga?
Kwa njia yote. Hii inawezekanaje?
Wengine wanaenda mbali wanasema kwamba hata Stefano Aziz Ki mashuti siku hizi hapigi, fitness kama imepungua kwa sababu.
Hii inawezekanaje?
Leo tunamuona Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida tu.
MVP wa msimu uliopita.
Hakubahatisha msimu uliopita. Status ya Aziz Ki tangu kwa alipotoka ilikuwa ni kubwa. Mechi 10 kiko wapi sasa hivi? Goli moja. Nyinyi mnaona mambo ya kawaida.
Hamisa anachangia.
Hamisa hatumtaki.
Bwana Dosa, turudi katika